Poa.
Tuko poa anko.
Mlikuwa wapi? Mbona nimerudi nyumbani hapa sijawaona?
Hamna anko, si tulikuwa tu hapo nyuma tunapiga stori.
No. Basi sawa. OREPHA, na lile jambo lako liko sawa. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote nitakupeleka uanze shule. Si tumeelewana?
Sawa anko, na mimi nazidi kuombea dua ufanikiwe. Nia yangu ni kwenda shule tu.
Sawa. Na wewe wakati wako ukifika nitakupeleka tu shule. Tumeelewana?
Usijali anko, mi hata nisiposoma kwangu ni sawa tu. Nia yangu mi nifanye kazi zako za hapa ndani, nikuridhishe tu nafsi yako.
Kwa hiyo ina maana wewe upende kusoma shule? Ah, sorry. Sorry. Kama nitakuwa nimekukwaza labda.
Samahani, yani ulivyopita tu pale nilikuwa nataka kupiga mswaki, nimeacha. Yani tu mwendo wako na uzuri wako umenichanganya. Wewe mzuri unajua. Yani jinsi ulivyo kama hujazaliwa umeshushwa. Ukitembea unanyata. Sasa kama utojali, unajua mimi ni mwanaume rijali ambaye nimeamua kujiamini kutoka kule kukufuata duniani. Sasa hivi wamebaki wachache, wengi sasa hivi waoga. Nisaidie namba yako ya simu.
Mwendawazimu wewe. Hivyo unajielewa vizuri? Yaani ukijiangalia juu mpaka chini, unaweza kutoka na mimi kweli? Sasa sikia nikwambie. Next time ukinisimamisha uwe na maneno ya kuongea, sio upumbavu wako. Na kama huna kazi njoo nyumbani kwangu, nitakupa hata kazi ya kuosha vyombo.
Kwa subiri, umesemaje? Mimi mwehu. Sura mbovu, kufa utaki.
Mke wangu, mbona kila siku haupo sawa? Kuna shida gani?
Hapana, niko sawa tu mume wangu.
Mimi nachukia sana unavyoniambia uko sawa alafu hauko sawa. Mimi nakujua, na kama kuna shida ni bora uniambie mapema tu. Sasa ukiendelea kuwa hivyo kimya, unakuwa mnyonge, unakuwa hivyo, hata mimi unanichanganya.
Hapana, niko sawa.
Sawa, mimi natoka kidogo. Kuna nyaraka za watu inabidi nizifikishe sehemu husika. Kwa hiyo nadhani tutawasiliana baadaye.
Sawa, nimekuelewa.
Kwaheri, ubaki salama na ushinde salama.
Sawa, kazi njema.
Nimefikaje hapa?
Wewe ni mtoto mdogo sana, na nilichogundua kwako, unajifanya una mabavu, kumbe hauna chochote. Na hili nimekupa funzo dogo sana, ili ujue namna ya kuishi na watu.
Nilijua tu ni wewe. Asante sana kwa challenge yako, ila hii challenge ulionipa ni ndogo sana. Naiona juhudi yako na ninaona unavyoongeza juhudi siku hadi siku, lakini hizo jitihada zako zitaishia ukingoni. Yaani nitakufundisha adabu ambayo wazazi wako hawajawahi kukufundisha hata siku moja. Mshenzi mkubwa wewe. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Wewe ni mtoto mdogo sana, na ndiyo maana umeshindwa kujilinda usiku, na leo asubuhi umeamkia hapa. Na labda nikwambie tu, hauna uwezo wa kunifanya chochote.
Ah, sina uwezo eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Umenikimbia eh? Na kufuata huko huko nyumbani.
OREPHA, mtoto wa nuru, yupo hapa nasi, anaangaza, anatembea kati yetu, analeta mwanga sasa, giza linapotea pale anaposimama.
We baba wewe.
We katoto, umetumwa eh? Mbona mnapenda kuharibu kazi za watu zenye za intelijensia na mambo yake yale ya kawaida eh? Mimi nipo katika harakati zangu hapa za ulinzi shirikishi, we shobo nini?
Hivi ndo mnavyofundishwaga eh? Unajifanya mlinzi shirikishi ili kuanza kuchungulia katika madirisha ya watu, si ndio? Kwa jinsi ninavyokuona utakuwa una akili timamu.
Mtoto wewe utakuwa umetumwa uje kunikosea mimi adabu. Yaani unaniambia kwamba mimi sina akili timamu? Unaniambia kwamba mimi chenga kidogo, yani kwamba minara haifanyi kazi vizuri? Ah! Sasa nasema hivi, mimi nataka nikuadabishe, nataka nikufundishe adabu, alafu uende ukaseme nyumbani kwenu kwamba kuna lijitu moja nimekutana nalo linaitwa Mkamba kutoka Morogoro huko Kilombero Ifakara, limenifundisha adabu. Mimi ndo Mkamba, nataka nikufundishe adabu.
Wewe umetoka wapi? Maana mimi ndo mtu wa kwanza kuamka na kufungua huu mlango leo.
Mimi ndo mtu wa kwanza kuamka. Nilikuwepo nje napunga upepo.
Umetoka nje kupunga upepo? Mimi jana ndo mtu wa mwisho kufunga mlango na ni mtu wa kwanza kabisa kufungua mlango. Umepita mlango gani?
Mbona mimi nilipita hapa hapa? Labda wakati natoka OREPHA alifunga mlango.
Oh, sasa sikiza nikwambie. Hii nyumba yangu nilivyoiacha ndio niikute hivi hivi. Mwambie na mwenzako mpike chakula mumwekee na mjomba wenu. Sasa nirudi nisikie kuna ugomvi aina yoyote humu ndani. Sawa?
Sawa.
Maisha haya sijui yakoje. Kuna wakati mtu unapambana kweli kweli yani, lakini upati kile unachokipambania. Unakimbizana nayo kweli kweli, lakini ukipati kile unachokikimbiza. Alafu walimwengu sijui wanataka kitu gani. Unakuta sehemu moja ukiwa mpole sana kwao shida, ukiwa mkorofi kwao pia shida. Nimeamua kuishi maisha yangu. Sawa bwana, sitaki kupola cha mtu, sitaki kutapeli cha mtu, naishi maisha yangu. Lakini mwisho wa siku bado mtu anakuzingua. Se. Hebu angalia huyu jamaa wangu. Nimemstiri, nimempa chumba, anaishi tu kwangu Stoloway Kitonga. Lakini kunipigia pasi tu kwamba na mimi nipate demu kama anavyopata yeye, kwa sababu yeye kajaliwa mdomo mzuri, akitongoza watoto wa kike wanamuelewa, anashindwa kunipatia mimi pasi. Wakati mimi nimempigia pasi anakaa kwangu Kitonga tu fresh, yani kila kitu fresh. Lakini anashindwa mimi kunipa pasi. Oa, mimi si ndo Mkamba from Kilombero kidogo basi Kidodi. Kilosa Kilosa kule wote wananijua. Si ndo manake? Nitamuonyesha kicheko, nitamuonyesha show kwamba mimi ni nani. Kama atashindwa kufanya hivyo, nitamuonyesha show.
Hayo ndo nayopitia kwa sasa, na kipo kingine ambacho kinanitia wasiwasi zaidi.
Kipi hicho?
Nimeota njozi unanikimbiza na huku ukidai hazina yako. Ndio kitu ambacho kinanichanganya. Ni hazina gani ambayo unazungumzia?
Makubwa, wewe na hayo mambo wapi na wapi? Au kwani kuna tabia ya kulisi mikoba?
Mkoba wa nini mimi? Kiufupi hata kwetu mimi sijawahi kusikia wala kuona hayo mambo, shoga yangu.
Hapa itabidi tufanye jambo.
Jambo gani?
Shogangu, inabidi nikupeleke kwa mganga. Haina namna.
Anatembea kati yetu, analeta mwanga sasa, giza linapotea pale. OREPHA, mtoto wa nuru, yupo hapa nasi, anaangaza.